Karibuni katika fursa hii ya kupata kuzungumza na wananchi kwa kupitia vyombo vya habari. Jina langu mimi ni Seif Maalim Seif, ni mmojawapo kati ya wapeperusha bendera wa kuwania kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi ambao umemalizika punde hii na matokeo yamekwisha kutangazwa, na tumekutanika hapa nikiwa pamoja na wenzangu kutoka vyama mbalimbali, na nafikiri kila mmoja kwa nafasi yake ataweza kuzungumza maoni yake pamoja na tathmini kuhusiana na nini kimefanyika katika uchaguzi huu. Sasa nianze tu kwa kusema kwamba kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba zoezi la uchaguzi limekamilika na hatimaye mshindi kupatikana. Kwa maana hiyo maisha yanaendelea. Uchaguzi ni hatua ya kidemokrasia, na nchi yetu kama mnavyojua ni nchi ambayo inasimamia misingi ya demokrasia, na hili zoezi limefanyika kwa wakati wake na limekamilika na mshindi amepatikana. Na niseme tu kwamba mshindi aliyepatikana si mshindi labda ni kwa mnasaba kwamba ni mshindi wa chama fulani, hapana. Naamini kwa kuwa ni zoezi likiwashirikisha wananchi wa Tanzania kwa ujumla na limefanyika kwa amani na utulivu, basi Watanzania sote ni washindi. Kwa hivyo niseme tu kwa niaba yangu binafsi na chama changu tumeridhika na namna zoezi lilivyofanyika kwa uwazi, kwa utulivu, kwa usawa, haki na hatimaye mshindi kutangazwa. Nini chama changu kinasimamia juu ya hili? Ni kwamba AFP tulishiriki tukiamini kwamba mwisho wa siku atapatikana aliyeongoza, na ndiye huyo amekushapatikana. Kwa hivyo tuko tayari kutoa ushirikiano katika yale ambayo tulidhani kama sisi tungechaguliwa basi bila shaka tungeweza kuyafanya. Basi na sisi yale ambayo tulikuwa tukiyapigania tumefarijika kuona kwamba amepatikana aliongoza, na chama changu binafsi kitatoa ushirikiano pale kitapohitajika kutoa ushirikiano huo. Kwa hivyo tungetoa wito kwa Watanzania, uchaguzi umemalizika, maisha yanaendelea, nchi yetu bado inahitaji kupiga hatua kuliko hapo ilipo. Sasa kwa umoja wetu tufunge zoezi hili la uchaguzi, tuunge mkono jitihada zinazofanyika, na sisi wanachama wetu vile vile tunawatoa wito vile vile watambue kwamba zoezi la uchaguzi ni sehemu tu ya mchakato wa demokrasia. Kwa hivyo mimi ni hayo tu yangu, na nafikiri kwa kuwa wenzangu wapo hapa na vile vile watakuwa nayo ya kuzungumza.
Kwa majina naitwa Cecilia Agustino Manga. Nami nilishiriki katika zoezi la kupeperusha bendera na nilikuwa mgombea. Lakini nipende kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa pumzi sote ambao tuliogombea mpaka leo tuko salama, hakuna ambaye aliyopata matatizo. Hilo kwanza ni jambo kubwa la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kingine, nipende kuwaomba Watanzania kwamba uchaguzi umekwisha, kampeni zimekwisha. Kilichobakia wote wa Tanzania tunatakiwa tuunge mkono aliyepita, tumuunge mkono, tufanye naye kazi kwa usahihi, kwa sababu kwanza amepita kwa kishindo, na sisi sote tuliokuwa hapa tumekubali matokeo. Hakuna kusema kuna mtu ameibiwa kura, hakuna aliyeibiwa kura. Wote tumekubali amepita kwa kishindo, na tunaomba Watanzania na wale ambao wafuasi wa vyama vyetu tuunge mkono jitihada za rais wetu mteule Dr. John Pombe Magufuli, na sisi sote tuko tayari kumuunga mkono na tuko tayari kufanya naye kazi. Niwaombe sana Watanzania, sasa hivi kilichobakia ni kitu kimoja, kuijenga nchi yetu. Tutoe kwenye uchumi wa kati ambao rais wetu amefikisha na tuelekee kwenye uchumi wa mbele zaidi. Na pia niwaombe wanahabari, nawapa kwanza pongezi kwa kazi kubwa ambayo nyinyi mumeifanya, kwa sababu nyinyi mlikuwa mlali kwa ajili ya kwetu sisi. Niwaombe na kuwapa pongezi. Ninawashukuru sana wanahabari, ninashukuru vyombo vyote vya habari, na pia bila kusahau majeshi yetu ya ulinzi na usalama yalifanya kazi kubwa sana kuangalia kwanza usalama wetu sisi, kuangalia usalama wa Tanzania. Mpaka sasa hivi Tanzania yetu ina amani, watu wote tuna amani. Ninawashukuru sana majeshi yetu ya ulinzi na usalama, na pia ninawaomba Watanzania tudumishe amani, tuilinde amani ya nchi yetu. Amani ni tunda, Amani ni tunu ya taifa letu, na pia tusiubeze muungano. Ninawaomba Watanzania, muungano na amani ni vitu muhimu kwetu sisi. Ninaomba jamani Watanzania na nyinyi wanahabari, ninawaomba na ninarudia tena kusema tudumishe amani, kwa sababu nyinyi ndio kioo. Endapo mtamwona mtu anataka kupotoka, ninawaomba wanahabari msirushe habari zake, kwa sababu nyinyi mnakwenda haraka kama unavyokwenda upepo. Ni tofauti na mtu ambaye atakayekwenda kwa kutumia gari. Nyinyi mnafikisha ujumbe mapema sana. Lakini ninawaomba na ninawaasa msiwasikilize watu wengine ambao kama kuna mtu atasema lolote. Sisi tuko vyama vingi na wote tumekubali kwamba Mheshimiwa Magufuli ndio rais wetu na tuko tayari kufanya naye kazi bega kwa bega. Asanteni.
Naitwa Filipo John Fumbo, ni mwenyekiti wa chama cha Democratic Party na mgombea urais. Ni ukweli usiopingika, tulikuwa watu 15 kwa maana ya wagombea, nafasi ilikuwa moja. Hatuwezi kushinda wote, lakini kwa namna ya pekee tunasema tumeshinda wote kwa sababu kura zimepigwa kihalali. Mchakato ulikuwa wa uwazi. Mimi kama mgombea urais na wenzangu tulipata haki zetu zote zinazostahili. Na yapo maneno ambayo wanasema kwamba aliyeshinda hakutangazwa, sio kweli. Mimi chama changu cha DP tumepata diwani, ametangazwa mapema sana, kata ya Mwakizega, wilaya ya Uvinza. Diwani kupitia Democratic Party DP aliposhinda alitangazwa mapema sana. Sasa zipo propaganda ambazo watu wanasema kwamba walioshinda hawatangazwi. Sisi DP tunapinga kwa sababu sisi tumeshinda na tumetangazwa, na kura zimekuwa za wazi. Niwaombe Watanzania wote, hakuna nchi ya kukimbilia tofauti na mama yetu baba yetu Tanzania. Na sisi wagombea, sisi DP tuko tayari kufanya kazi na serikali, tuko tayari kufanya kazi na rais mteule, kwani kura zake zimeonyesha wazi. Sasa kuna maneno ambayo yanaupotosha kwamba umeibiwa kura. Kama ingekuwa umeibiwa kura, hata mikutano yake na yetu ilionyesha wazi. Kwa hiyo ule ni ushindi halali, tumpe ushirikiano, kwa maana ile tunajenga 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 nyumba moja. Kwa nini tugombanie vitu? Anajenga Tanzania na sisi ni Watanzania. Kwa hiyo natoa wito kwa wanachama wote wa Democratic Party, kama niliyekuwa napeperusha bendera na kama mwenyekiti wa chama, kwamba uchaguzi umekwisha. Sasa tunakwenda mbele na mshindi, na mshindi aliyetangazwa kwenye kiti cha urais si mwingine Dr. John Pombe Magufuli. Tumpe ushirikiano, tufanye kazi naye. Asanteni sana.
Mimi kwa jina naitwa Twalib Ibrahim Kadege, ni mwenyekiti wa chama cha United People Democratic Party UPDP. Pia ni mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao uchaguzi ukisha juzi. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi ambayo leo hii pumzi ninazo na naongea na waandishi wa habari. Kikubwa na ambacho nitakachokizungumzia ni kwamba swala la uchaguzi. Uchaguzi umefanyika kwa njia ya halali kabisa, ulikuwa hauna vikwazo vya aina yoyote ambavyo mimi binafsi vingenikwaza. Kwa mimi binafsi nasema kabisa kwamba uchaguzi umefanyika kwa njia ya halali, ulikuwa hauna vificho, ulikuwa hauna figisu figisu. Na nataka kusema ndugu waandishi wa habari na wananchi wa Tanzania kwamba swala la uchaguzi ni swala la demokrasia, na wanapokimbizana watu hata njia za marathon, mbio za marathon, lazima mmoja wao atashinda. Na kustaarabu unatakiwa ukishindwa lazima ukubali kushindwa. Mimi binafsi nimeridhika na matokeo yaliyotokea niliyoyapata mimi, Na nimeridhika pia na matokeo yaliyotokea aliyopata mgombea Mheshimiwa Magufuli, ameyapata kihalali kutokana na jitihada wananchi wa Tanzania wameridhika na utendaji wake zaidi. Na nafikiri wameamua kwamba tumuongezee au wamuongezee muda zaidi miaka 5 mingine ya kuweza kujenga nchi yetu tukishirikiana naye. Kwa hiyo mimi nasema zoezi hili limekwenda vizuri, na ni vizuri wa Tanzania tujifunze kwamba uchaguzi unapofanyika mengi yanaweza yakasemwa, na wanaosema ni wale ambao tumewazoea, ambao hawakosi kusema. Mtu anaweza hata kitu kibaya atakikataa, kitu kizuri atakikataa. Kwa hiyo hawa tumewazoea na ni vizuri tuwe nao na tuwaone kama ni sehemu ya Tanzania. Lakini kwa upande wa chama changu nasema uchaguzi umekwenda kihalali na mshindi amepatikana kihalali. Hakuna kilichotokea cha kuweza kusema kwamba yeye labda alifanya ujanja, hapana. Kwa sababu tumetembea wote kila sehemu na tumeona, kwa sababu mtu utavuna ulichopanda. Mwenzetu amejijengea misingi mizuri kipindi cha uongozi wake wa miaka 5, mengi ameyafanya kwa Watanzania, na ni lazima mtu anayefanya vizuri lazima azawadiwe. Lazima, haiwezekani mtu anafanya vizuri alafu tena bado unasema wewe hukufanya vizuri, kitu kinaonekana wazi. Sasa Watanzania wamemlipa kwamba amefanya vizuri na miaka 5. Kwa hiyo tunaamini kabisa miaka 5 iliyobakia atafanya vizuri zaidi. Sasa tufanye labda tusubiri sasa amalize miaka 5, atakapokuwa ameachia sasa sisi wengine tutakuja kumalizia kipindi hicho tutakachokuwa tumejaliwa. Lakini kwa sasa hivi Watanzania wamemwamini mwenzetu. Mimi nakubaliana na Watanzania kura walizozipiga, nimeridhika kwamba ni haki yake kumpa kura zile kutokana na jinsi alivyotuongoza kwa kipindi chake. Hakuna vurugu, hakuna lolote. Yeye alikuwa anazungumzia matatizo ya wananchi na kuijenga nchi, na amejitahidi kwa kweli sana, amejitahidi kadri ya uwezo wake. Alipofika nasi tumeona. Hilo la kwanza. La pili, nataka kusema kwamba ndugu wa Tanzania, uchaguzi umekwisha. Kilichobaki sasa tujenge nchi yetu kwa pamoja, kwa sababu tukijenga nchi yetu kwa pamoja bila chuki, bila wivu, bila uhiana, basi hata Mungu anakuwa na sisi pamoja. Tuache haya yaliyopita, kwa sababu uchaguzi unapopita katika nchi mambo mengi yanapungua, hata uchumi kidogo unaweza ukapungua kutokana na gharama, kwa sababu kwa mfano kama uchaguzi umefanyika kwa gharama za ndani ya nchi yetu wenyewe, yani sisi wenyewe tumehudumia, hazina imehudumia, ambayo kodi yako wewe na mimi ndio imehudumia uchaguzi. Kwa hiyo lazima sasa tujipange, tufanye kazi kwa bidii, uchumi upande kutoka kwenye hii wakati twende hadi juu, kama nilivyokuwa ninazungumza kwamba tufikie uchumi wa juu wa dunia, kwa sababu wale wenzetu wanaojiita kwamba ni G8 ni na sisi watu vile vile. Kwa hiyo tunahitaji tushirikiane na mwenzetu kwa nguvu zote. Na pia napenda kuwashukuru waandishi wa habari, mlitoa ushirikiano mkubwa sana kwa chama changu na mimi mwenyewe. Kwa hiyo naomba tu tuendelee na ushirikiano huo, na ninawashukuru sana. Nawashukuru wale wote wa Tanzania walionipigia kura na wasionipigia, kwa sababu wametumia haki yao ya msingi. Naamini kipindi kijacho mtanipigia kura nyingi, na naahidi kwamba nitashirikiana na Mheshimiwa Magufuli kwa wakati wote, hata kama akitaka vipaumbele vyangu nitampa ili aweze kuifanyia kazi zaidi katika serikali ambayo atakayoiunda. Baada ya kusema hayo machache, labda niwapishe wenzangu na wao waweze kuongea yale naona nataka kuyaongea. Asanteni sana waandishi wa habari kwa kunisikiliza na wananchi.
Mimi naitwa Yeremia Kulwa Maganja, nilikuwa mgombea urais kupitia chama cha NCCR Mageuzi. Nami nashukuru kwa kupata nafasi hii kupitia vyombo vya habari ili niongee na Watanzania wenzangu. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru sana mwenyekiti wa tume Jaji Kaijage, katibu mtendaji wa tume Dr. Wilson Mahela na watendaji wote wa makao makuu ya Tume ya Uchaguzi kwa kusimamia zoezi hili kwa uweledi na kuhakikisha linamalizika salama. Niwashukuru pia Watanzania wote ambao wameshiriki zoezi hili na niwashukuru Watanzania walionipigia kura katika sehemu zote za nchi, hata kule ambako sikuweza kufika. Nawashukuru sana. Ndugu zangu, tulikuwa 15 na wote tulikuwa na sera nzuri kutoka vyama vyetu ambazo zilikuwa zimefanyiwa tafiti, lakini kama ilivyo kawaida tusingeweza kuwa wote marais. Ni lazima angepatikana mmoja miongoni mwetu. Nichukue nafasi hii kumpongeza ndugu John Pombe Magufuli kwa kuchaguliwa tena kuliongoza taifa hili kwa miaka 5. Namtakia kila la heri katika hilo. Jambo jingine ambalo ningependa Watanzania walisikie, nimezunguka kule nilikoweza kufika, nami nilikuwa napata nafasi pia ya kusikiliza vyombo vya habari. Kuna mambo ambayo yana ukakasi na kupitia vyombo vyenu leo, naomba Watanzania wenzangu wawe na amani, watembee kifua mbele. Tumemaliza uchaguzi na demokrasia ni mchakato, twende tukajenge taifa letu. Kuna mambo yalikuwa yakisemwa na haya ndiyo nataka niyatolee kidogo na mimi niyasemee. Kuna wagombea wenzetu, nilikuwa mara kwa mara nikimsikiliza mgombea mwenzetu mmoja kutoka upande wa Jamhuri ya Muungano kule Zanzibar, akisema yeye akitangazwa kwamba kashinda, yani ameshinda alafu akatangazwa, atatangaza mamlaka kamili ya Zanzibar. Sasa sisi tulikuwa tunazunguka huko, tulikuwa tunaulizwa pia, sasa hii itakuwaje? Lakini sisi wa Tanzania tuna utamaduni wetu kwa mujibu wa katiba, na chaguzi hizi tunazifanya kwa mujibu wa katiba. Kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mamlaka ya nchi ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo wananchi muwe na utulivu, mamlaka yenu italisimamia taifa lenu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, italisimamia kijamii, italisimamia kisiasa na uongozi, na italisimamia kiuchumi, na taifa letu litaendelea kuwa imara kijamii, litaendelea kuwa imara, litaendelea kuwa na utulivu wa kisiasa, na litaendelea kusonga mbele kiuchumi. Nilitaka hilo Watanzania wenzangu walipokee hivyo kwamba sisi ni taifa moja na mamlaka ni moja. La pili, kumekuwa na maneno na Watanzania wanaelewa, wanasikiliza, lakini ni vizuri sisi tuliozunguka tukalisemea. Kumekuwa na maneno yakisema miongoni mwetu tunaokaribia milioni 60, aidha moja au wangapi hatujui, kwamba kuna wale watakaopelekwa katika jiji la Hague, katika mahakama ya uhalifu ya Umoja wa Mataifa au mahakama ya uhalifu ya kimataifa. Niwaambie, sisi wa Tanzania tuna miaka karibia 60 tangu tupate uhuru, na hapo kabla tulisimamiwa na Uingereza na kabla tulitawaliwa kidogo na Wajerumani. Miaka karibia 60 ya kuwa taifa huru, tuna uwezo wa kusimamia mambo yetu. Tuna uwezo wa kusimamia mambo yetu na kujipanga na kujirekebisha pale ambapo tunaweza kuwa tumepotoka. Tunavyo vyombo vya kutekeleza mambo yetu yote. Kwa hiyo mimi naamini na Watanzania waelewe, Hakuna hata mmoja miongoni mwetu atapelekwa huko Hague. Tutamaliza tofauti zetu ndogo ndogo, tutabaki pamoja kama taifa na tutasonga mbele. Kwa Tanzania msiwe na hofu, tutaendelea mbele kama taifa moja likiwa imara kabisa kijamii na kitaifa. We will remain socially strong and we will remain politically stable. Na hakuna mtu wala taifa litakalotuyumbisha kwa yale ambayo tumejipanga kwenda nayo kama taifa. Na Mwenyezi Mungu atubariki sana. Mwenyezi Mungu akatusimamie kama taifa moja, kama ilivyokuwa kabla ya uchaguzi, na iwe hivyo baada ya uchaguzi, iwe hivyo kwa kizazi chetu na kile kizazi tutakachokirithisha kuliendeleza hili taifa ambalo Mwenyezi Mungu ametupa. Na washukuruni sana ndugu waandishi wa habari kwa kukutana nasi hapa. Mimi ya kwangu kwa siku ya leo ni hayo. Asante.
Naitwa Mtamwega Bahati Mgaywa, mgombea uraisi aliyemaliza muda wake wa kugombea katika chama cha SAU. La kwanza, naomba nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kutuweka wazima na kuendesha zoezi lote katika utulivu, amani. Pili, nashukuru kwa tume. Nimepita Tanzania nzima, nimejionea safari hii tume ya uchaguzi kupitia mwenyekiti wake Mheshimiwa Jaji ameendesha uchaguzi kwa mujibu wa sheria na umeenda kwa mujibu wa haki, amani na utulivu, na tumepata matokeo kwa muda mfupi sana, ambapo tumevunja rekodi yawezekana ikawa ya dunia kwa kutoa majibu ya uchaguzi kwa muda mfupi. Hiyo ni pongezi kwake. Na lingine, naomba niwapongeze Watanzania. Kwa kweli nimetembea nchi nzima, kila nilikofika walikuwa wanafanya mambo yao ya amani, utulivu na upendo. Na naomba ni declare hili, nimekuwa mzoefu wa kugombea. Mwaka 1995 niligombea ubunge nikashinda, nikakaa bungeni kwa miaka 10. Kwa hiyo ninaongea kwa mujibu wa kile ninachokijua. 2010 niligombea urais, kura hazikutosha. 2020 nimegombea, kura hazikutosha kihalali. Kwa nini hazikutosha? Kwa sababu huyu mwenzetu aliyeshinda alitutangulia kwa kila kitu. Cha kwanza ni kazi aliyoifanya. Nilifika sehemu moja nikaomba kura. Baada ya kujinadi wakanambia bado kijana, subiri. Kaambia kwa nini? Wakasema huyu aliyeanza tumeona, alichokifanya tunakiona. Tumekuja kujaa kwenye mkutano wako kusikiliza sera, una sera nzuri, lakini mwenzenu ameshaonyesha maajabu. Na wengine wakafikia kunambia kwamba huyu tunamuona kama ni sura ya Mwalimu Nyerere imerudi. Kulikuwa na wazee kijiji kimoja wakanambia tunaona sura ya Mwalimu imerudi kupitia Magufuli, kwa tunaomba mumwachie. Lakini kwenye mbio nikasema hapana, nitapambana mpaka mwisho. Ninaomba ni declare kwa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Magufuli hakubebwa na mtu, amejibeba mwenyewe kwa uzalendo wake kwa nchi yake, moja, kwa uadilifu aliyoamua kuufanya, na tatu, kwa kazi aliyoifanya. Mimi nikiwa mbunge mwaka 1998 niliwahi kwenda kwenye mgodi mmoja, niliwapa masaa 24 Kama mpinzani watoke kwenye nchi yetu. Lakini leo hii Mheshimiwa Magufuli ameyafanya yale. Mwaka 1995 tunagombea, tunaongelea neno ufisadi. Safari hii sijaona neno ufisadi. Hakuna hata mpinzani aliyewahi kutamka hilo neno. Na ili nchi yote iendelee, cha kwanza ni kung'oa ufisadi. Ameung'oa. Ila naomba niwaambie jambo moja Watanzania wenzangu. Hakuna vita ngumu kama vita ya uchumi. China tulianza nao. Nimebahatika kwenda China zaidi ya mara 25 kwa ajili ya research. Ilikuwa ni nchi maskini. Nimeingia China mwaka 96. Kuna miji kama Shenzhen, ilikuwa ni miji maskini, lakini kutokana na misimamo yao na umoja wamefika. Leo hii China iko kwenye dunia ya kwanza. Ndio maana sisi tumefika dunia ya pili, kwa maana uchumi wa kati. Sasa tuna vita kubwa sana kwenda kwenye uchumi wa kwanza. Kwa nini? Wenzetu mabeberu hawataki tufike kule. Watatumia kila mbinu kuhakikisha kwamba hatufiki. Kwa hiyo kitakachotufanya tufanikiwe ni kimoja, umoja. Wachina wamekuwa na umoja, wamepigana na mabeberu. Ukienda kinyume watakupa adhabu ambayo hutajaribu tena kurudia. Kwani naomba kwa mtu yote ambaye atakengeuka katika safari yetu ya kwenda kwenye uchumi wa kwanza, uchumi wa viwanda, tafadhali wa Tanzania, ninashauri tumkemee. Tuwe na umoja, tusimame pamoja, tufikie kwenye uchumi. Tanzania ni nchi nzuri sana, na naomba nimpongeze mwenzetu aliyeshinda Mheshimiwa Magufuli kwa kuonyesha njia, na naamini tukimuunga mkono, na ninaomba wagombea wenzangu wote, Ikulu anaenda mmoja, tayari amechaguliwa na kwa halali, na tumeona kura na Watanzania wamempa. Sasa tumuunge mkono kwenda uchumi. Kama kweli tuliwiwa kwamba tunataka kuwapa maendeleo Watanzania wenzetu, basi ninakuombeni wagombea wenzetu wote tumuunge mkono Mheshimiwa Magufuli. Tuondoe tofauti zetu. Nchi ni moja, Tanzania itabaki moja, tumezaliwa na nchi moja. Tuondoe kasoro zote. Ninawaomba hata ambao hawakufika wawepo siku ya kuapishwa, wampe mkono kama mataifa menzetu yanafanya Marekani. Ninaomba niwashukuru sana Watanzania wenzangu. Ninawashukuru, naomba mshikamano, umoja na amani iendelee, na mimi nitakuwa namba moja kuhimiza hilo. Na la mwisho, namuomba Mheshimiwa Magufuli apige kazi, tuingie dunia ya kwanza ndani ya miaka hii mitano. Inawezekana. Tanzania ina kila kitu, isipokuwa nyuma tulijisahau kidogo. Baada ya Mwalimu Nyerere tulijisahau katikati. Naomba niwashukuru sana, asanteni.
Watanzania wenzangu, mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Leopold Lucas Mahona, niliyekuwa mgombea wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kiti cha urais, mgombea kijana kuliko wote, nikiwakilisha vijana, na nashukuru vijana wenzangu mmenipa kura. Ndugu zanguni, yangu mimi machache tu kuhusiana na mchakato mzima ulivyoenda. Kama ninavyosema kwamba nitaongelea mambo mawili na nitaongeza moja kwa ufasaha, kwa ufupi, ikusudi tuokoe muda. Jambo la kwanza ambalo nataka kuongelea hapa ni kuhusu mchakato mzima. Kwa namna moja au nyingine nichukue fursa hii kusema kabisa kwamba kwa mara ya kwanza huwa siwapongezi tume, lakini kwa mara ya kwanza nawapongeza sana tume. Nawapongeza tume kwa sababu mwaka huu kidogo wamekuwa na ubunifu mkubwa sana katika kuandaa zoezi zima la uchaguzi. Tokea mwanzo tukichukua fomu mpaka tunarejesha, tumefanya kampeni, tumemaliza kampeni, kwa maana tunaita wakati mwingine muda wa maneno. Tumefanya maneno yetu, tumetoa ahadi nyingi lukuki.
Walisimamia vizuri sana. Lakini kubwa kuliko yote ni hili lililofanyika juzi kwamba ni sehemu chache sana ambazo kwa kweli watu walikosa sijui vifaa vya kupigia kura au kufanya nini. Kwa namna moja au nyingine, ukienda kwenye vituo vingi, kwa mfano wale ambao tumepigia kura Dar es Salaam, unakwenda kwenye vituo unakuta kuna mpangilio ambao kidogo ni smart sana. Kwa mara ya kwanza nimeona tume imeweka mahema ya kupigia kura nchi nzima, kitu ambacho siku za nyuma ilikuwa kidogo ni shida. Kwa hiyo tume kwa namna moja au nyingine, mimi niwapongeza, wamefanya vizuri, wamefanya haki yao. Lakini la pili ni kwamba kuna hizi kauli zimekuwa zikitolewa na nchi jirani na wakati mwingine jumuiya za kimataifa. Mimi tu niwaambie kwamba sisi ndio wenye Tanzania yetu. Haya mambo yamefanyika Tanzania, tumekuwepo kwenye mchakato tokea mwanzo mpaka mwisho, tumeona mambo yalivyokuwa yakifanyika. Sasa kwa namna moja au nyingine hatuhitaji mtu mwingine wa taifa jingine au taasisi nyingine kutusemea mambo yetu. Huu ndio utaratibu, kwa sababu wataalamu wa political science hawana justification yoyote ile katika dunia hii kujustify kwamba where is critical democracy. Hakuna, yani hakuna unaweza kusema kwamba hii ndio demokrasia penyewe. Hakuna. Unapokuja na kitu kinachoitwa demokrasia, inategemeana unaongelea demokrasia sehemu gani. Ukichukua kwa mfano demokrasia wanaoifanya pengine labda United Kingdom, wana demokrasia yao ambao hawachagui kiongozi wa juu. Lakini ukichukua labda demokrasia wanayotumia labda USA, wana demokrasia yao. Kwa kila nchi ina demokrasia yake. Kwa hiyo mifumo ya demokrasia jinsi ilivyowekwa na Watanzania kwa namna moja au nyingine, mimi naona kwamba sasa ndio mfumo wetu pengine wa demokrasia. Na kwa jinsi ilivyo sasa hatuna budi kufuata mfumo wenyewe. Kwa hiyo sitokee mtu sasa mwingine aanza kusema tena, aanza kujadili mambo yetu. Sisi hatujadili ya kwao, sisi tunajadili ya kwetu. Uchaguzi umeshaisha, tulikuwa wagombea wengi 15 na ilipaswa mtu mmoja aingie Ikulu. Ameshapatikana mzee wangu Magufuli. Kishapata nafasi, basi kwa namna moja au nyingine sasa hatuna budi kuendelea kung'ang'ania tena kwamba kashinda, tunampongeza na tunasema kabisa kwamba tunamuunga mkono. Aendelee achape kazi, na kama yuko tayari kushirikiana na sisi, kushirikiana na mimi, especially mimi kwa sababu ni kijana sana na naweza kutumikia sana taifa, niko tayari tutumike pamoja, tufanye kazi kwa pamoja. Aliyeshinda ameshinda, tumuunge mkono. Uchaguzi umeisha na huwa ni kipindi cha msimu tu. Asanteni sana.
Nashukuru uwepo wangu hapa pamoja na wagombea wenzangu wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naitwa Khalfani Mohamed Mazrui ambaye niligombea nafasi ya urais kupitia Union for Multi-Party Democracy UMD. Nafikiri mengi wenzangu wamezungumza hapa, na kwa kuwa na mimi nimehitajika kuzungumza, nitazungumza machache. Lakini kabla sijazungumza hayo ambayo nakusudia kuzungumza, ningependa kutumia fursa hii kuwashukuru wa Tanzania ambao walinichagua na kuwa katika nafasi ya kwanza chini. Kwa hiyo nafikiri mduara ulikaa vizuri, si haba. Baada ya kusema hayo, ninachoweza kusema kwamba anguko letu wapinzani ni la haki kabisa. Hakuonewa mtu. Uchaguzi ulikuwa huru, uchaguzi ulikuwa wa haki. Mashahidi ni Watanzania wenyewe ambao wameenda kushiriki kupiga kura, lakini mawakala wetu pia wamekuwa mashuhuda ndani ya vituo ambavyo vimepigiwa kura. Miongoni mwetu sisi pia tulikuwa na mawakala wametupa taarifa.
Ila desturi yetu sisi nchi zetu za Kiafrika tumekuwa na changamoto ya kutokubali kushindwa. Hilo ni donda sugu katika nchi zetu za Kiafrika na tumekuwa tukiliishi kwa muda mrefu. Lakini napenda kukumbusha kwamba si kweli na si haki ili demokrasia ikamilike eti anayetawala ashindwe. Si kweli kabisa. Wakati mwingine anayetawala ataendelea kutawala kwa kuwa tu alitangaza sera zake vizuri na watu walimkubali. Mimi ni miongoni mwa watu niliozunguka katika sehemu mbalimbali kufanya kampeni kwa ajili ya uchaguzi. Lakini tumekuta chama tawala kilikuwa kikitangaza sera zake kwa vitendo ambavyo imeshafanya. Sisi wapinzani tulikuwa tukitangaza sera zetu kwa nadharia zaidi. Lakini nachoweza kusema kwamba sehemu kubwa wapinzani tuliponzwa na wale wenzetu ambao walipata nafasi kupitia upinzani hasa za ubunge na nyinginezo. Nao walikuwa na ahadi mbalimbali, lakini walishindwa kuzisimamia ahadi zao. Kitendo hichi kimetuponza wapinzani takribani wote. Na ilifika mahala mwananchi anakuambia tunashukuru umekuja kukamilisha malengo yako ya kidemokrasia. Lakini bwana mkubwa alikuwepo ndani ya kipindi kifupi amefanya maajabu mengi. Wakati mwingine tulikuwa tunakata tamaa hata ya kufanya kampeni. Na mimi chama changu ni shahidi kwamba baadhi ya maeneo tulikuwa tukifanya kampeni tukiwa tunaona tabu hata kuwaalika waandishi wa habari, kwa sababu majibu tumeyapata moja kwa moja kwa wapiga kura. Huo ndio ukweli uliokuwepo. Kwa ufupi tu, napenda kuwakumbusha Watanzania wenzangu na wale watu wasiojua Kiswahili huko duniani, sisi Watanzania tunasema demokrasia, yoyote aliyekubalika na wananchi akachaguliwa ndio demokrasia, na tutamuunga mkono na hatutashawishika eti kwa sababu kwa nini chama chake kila uchaguzi unapokuja anashinda. Kama amewafanyia watu mazuri wameridhika nayo, kwa nini asishinde? Kwa hiyo kwa ufupi tu, sina mengi ya kuongea kwa sababu si mwongeaji, ila nashukuru ndugu waandishi wa habari. Tunaomba ujumbe wetu sisi baadhi ya wagombea ambao tumeona uhalisia na tumeukubali ukweli, muwafikishie Watanzania wenzetu wasikubali kuchochewa, wasikubali kuchonganishwa. Amani kwetu ndio tunu kabisa, na tulishuhudia katika kampeni zetu kina mama wakija na watoto. Leo inakuwaje wengine wanajifungia ndani kuogopa kwamba kuna watu wametoa vitisho? Lakini mwisho kabisa, na viomba vyombo husika kwa ajili ya ulinzi na usalama nchi hii visimuonee aibu wala visimuonee haya mtu wote. Na kusema kweli, likitokea varangati, kwa sisi lugha ya mitaani tunasema, wataathirika watu wengi. Lakini akiathirika leo mgombea mmoja ambaye anachochea watu, watazaliwa Watanzania zaidi ya 100 na wataendeleza nchi hii. Kwa hiyo mmoja huyu isiwe sababu ya kuangamia zaidi ya 100. Kwa hiyo kwa hali hii nawashukuru sana na wapongeza kwa ujio wenu hapa kutusikiliza, ili mradi wa Tanzania kwa umoja wetu tusikilizane na tulinde amani yetu. Asanteni.
Mimi ningependa niongelee kwa kifupi, ambapo kila mtu ameshazungumza kuhusiana na zoezi zima la mchakato wa urais lilivyokwenda kuanzia awali tulipoanza kuchukua fomu mpaka jana walipotangaza matokeo ya nani aliyeshinda. Ni dhahiri kwamba wakati tunaanza kwenda kuchukua fomu tulijua kwamba tunaingia katika shindano. Mnapoanza shindano sio vibaya sana watu mkiwa nje ya ukumbi mkawa maadui kwa muda kwa kutupiana vijembe na vitu kama hivyo, lakini mwisho wa shindano lazima papatikane mshindi. Hata wanaopigana ngumi ulingoni tunawaona mshindi akishashinda wanakwenda kukumbatiana na kupeana mikono kwa kuashiria kwamba ngumi zimeisha, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo mchakato umekwenda, umemalizika katika njia ya amani kama ambavyo tulikuwa tunategemea. Changamoto ni vitu ambavyo havikosekani mahala popote, zilikuwepo, zitaendelea kuwepo na zitatafutiwa namna bora zaidi ya kuzitatua kama ilivyokuwa taratibu na tabia zetu wa Tanzania. Lakini pia kingine ningependa nichukue fursa kumpongeza mwenzetu ndugu John Pombe Magufuli ambaye amechaguliwa kwa kura nyingi za Watanzania, tukiamini kwamba Watanzania wana imani na matarajio mengine mapya ya kuona maisha mazuri na mafanikio, maendeleo ya nchi ya kiuchumi na maendeleo ya nchi, uchumi wa mwananchi mmoja mmoja kama ambavyo wamekuwa wakiyategemea. Pongezi nyingi sana tunampatia, lakini zaidi ya pongezi tuwashukuru pia Watanzania wote ambao wamejitokeza kupiga kura, japo hawakujitokeza katika kiwango kile ambacho tulikuwa tunakipigia debe kila wakati. Ni utaratibu ambao labda sasa utaenda taratibu unapungua. Tunawashukuru kwa kujitoa kwao, kusikiliza kampeni, kupiga kura na kuonyesha pia kwamba hata wale ambao hawakupata nafasi ya kutangazwa washindi, lakini na wao wamemaliza mchakato salama. Kwa namna nyingine ni kwamba na wao pia ni washindi. Sababu hata mimi kuniza hapa nitakwambia ni mshindi, ingawa kesho kutwa siendi kuapishwa, kwa sababu nimemaliza mchakato salama na nimekifikisha kile ambacho nilikuwa nakitarajia kwa Watanzania na Watanzania wamekipokea. Inatosha kabisa kusema kwamba nimeshinda katika ambacho nilikuwa nakitarajia. Tumemaliza, tumeshapata mgombea ambaye ameshinda kwa kura nyingi kwa ajili ya kuongoza nchi hii. Ni jukumu letu sisi Watanzania wote na viongozi wa vyama vya siasa, kama ilivyokuwa tabia na jadi yetu, kuweka nguvu sasa mahala pamoja. Kwa sababu bila ya mshikamano wa kwetu sisi na Watanzania ambao sisi pia kwa namna nyingine ni viongozi ndani ya vyama vyetu, kuambia wanachama wetu kwamba uchaguzi umemalizika, turudi tu tukajenge taifa, nafikiri ni kitu cha maana zaidi. Lakini pia naomba nitoe onyo na nisisitize viongozi wa vyama vya siasa, baadhi wale ambao wanashawishi wananchi wa Tanzania waingie tena katika uvunjifu wa amani katika taifa hili, ati kwa sababu wao hawakushinda, na ubaya zaidi hayuko mmoja. Sasa nashindwa kuelewa walitaka kushinda wote kwa nafasi zao, Tanzania iongozwe na rais wangapi? Kwa sababu tungemsikia mmoja anasema kwamba mimi kwa nini sikushinda, nataka nishinde. Wako sijui wawili watatu, kila mtu anasema kwamba alitakiwa yeye ndio ashinde, wakati kila mtu anafahamu alipoenda kuchukua fomu mara ya kwanza anatakiwa ashinde mtu mmoja. Waiache Tanzania iendelee kuwa salama, kwa sababu hao wanaoshawishi watu waingie barabarani kwenda kuandamana hawatoki hata vibarazani vya nyumba zao. Na wasi wananchi wa Tanzania kupitia kamera hizi, tusikubali kushawishika kwa namna yoyote, kwa sababu hakuna mwananchi yote atakayetoka hapa kwenda kutafuta pango la kwenda kujificha zaidi ya kuendelea kukaa Tanzania. Utaratibu wetu uko wazi, tunapiga kura, tunachagua viongozi. Umepatikana unashukuru, ukupatikana pana changamoto, kuna taratibu za kufanya ili uweze kulalamika na kupata haki yako ya kimsingi kama ukutendewa haki, lakini sio kuandamana na kuvunja katiba na sheria za nchi hii. Tuna mataifa mbalimbali ambayo yamekuja Tanzania kwa ajili ya kuangalia uchaguzi, lakini mengine yako yanaangalia uchaguzi kutokea kule. Tunaomba wasiingilie sana sheria na kanuni za nchi ya Tanzania. Kila nchi inaongozwa kwa kanuni na sheria zake na taratibu zake. Tutafurahi sana kama watashauri, lakini sio kupendekeza ambacho wao wanataka kifanyike katika taifa letu. Waache Tanzania ni nchi huru, ni nchi ya amani katika misingi ambayo tumejiwekea. Na washauri wa Tanzania wenzangu, turudi kwenye umoja, mshikamano na utaifa wetu ili tuweze kuisongesha Tanzania katika hatua nyingine. Uchaguzi mmoja unapomalizika ni mwanzo wa uchaguzi mwingine. Kwa wale ambao tumeshindwa kama wakina sisi hatukupata kura za kuweza kuapisha kesho kutwa, basi tujipange kwa ajili ya sasa kwenda kwenye uchaguzi ujao kama bado kweli tuna nia kuwatumikia Watanzania. Lakini cha msingi na cha mwisho naomba niwaambie viongozi wote wa vyama ambao wameshiriki kwenye kugombea nafasi hizi, jukumu la kumsaidia Mtanzania kushirikiana naye ili aweze kujikwamua na maisha yake ya kiuchumi pale alipo, apate maendeleo, halikuhitaji wewe kiongozi uwe rais wa nchi peke yake ndio uweze kutimiza majukumu yako. Kwa nafasi yako ulionayo, kwa wadhifa wako ulionao, bado una nafasi kubwa sana ya kumtumikia Mtanzania. Sio lazima wote tuwe marais ili tuweze kufanya kazi pamoja na Watanzania. Sio lazima wote tukae kwenye hatua ya juu kabisa ndio tuweze kwenda kwa Watanzania kuwaona na kujua wana mahitaji gani. Kwa hiyo kwa nafasi zetu tulizonazo, kwa umoja tulionao, tushirikiane kwa pamoja, kila mmoja kwa uwezo wake, akili, nguvu na maarifa alionayo, kuhakikisha kwamba Mtanzania anasaidiwa na sisi viongozi wakati huo tukitafuta nafasi za kwenda kuongoza dola ya Tanzania. Zaidi ya hapo, nawaomba Watanzania wote tuungane kwa pamoja ili tuweze kushirikiana na rais aliyeteuliwa katika miaka hii mitano inayokuja aweze kuipeleka Tanzania katika hatua nyingine, kwa sababu pia wananchi wana hamu sana ya kuona uchumi wa nchi unakuwa sambamba na uchumi wa mifukoni mwao.
Kitu ambacho na uhakika rais aliyeteuliwa ni msikivu, anasikia na atakwenda kuyafanyia kazi. Lakini pia viongozi wote waliogombea nafasi hii kubwa ya uongozi ni walikuwa wana maono na mitazamo yao ya kuona kwamba Mtanzania anaweza kufikishwa katika level nyingine ya kimaisha. Kwa tunamuomba Mheshimiwa Rais mteule pia asisite kufanya kazi na kufanyia kazi mawazo ya viongozi wote waliogombea katika nafasi hii kubwa, kwa sababu kila mmoja ana lake zuri katika 10 15 ambayo anaweza akachukua akaingiza katika ilani yake, katika vipaumbele vyake, na ikaenda kusaidia maisha ya Mtanzania kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo asione tu kwa sababu uchaguzi umeisha atuache tuendelee kuzaa kwenye watu, lakini bado tuna uwezo wa kuendelea kusaidia taifa katika nafasi tulizonazo ndani ya vyama vyetu. Tutunze umoja, mshikamano na amani ya Tanzania, ndio kila kitu tunachokihitaji tukione, hakiwezi kutokea kama Tanzania itaingia kwenye machafuko. Asanteni sana kwa kuni.
Ndugu zangu wanahabari, mnajua kwamba vyombo vya habari ni mhimili wa nne wa dola, fourth estate, ama sivyo? Na kwa kutumia fursa hii nilikuwa naomba, sisi tumechukua dhima ya Watanzania kama wagombea urais, kama ambavyo mwenzetu ameshinda Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Haya tunayozungumza tumeanzia hapa kuyatekeleza kwa vitendo. Tunaomba na nyinyi mchukue nafasi yenu kama mhimili wa nne wa dola. Haya tuliyozungumza hapa hatujui wapi pa kuanzia kutia nukta wala kutia koma. Kwa hivyo tuliomba kwa moyo mkunjufu mchukue fursa hii, iwe hata mkavunja baadhi au mkabadilisha baadhi ya vipindi vyenu ili maneno haya yawafikie Watanzania. Kura hizi hazikupotea, na kura hizi mnasaba wake ni kumsaidia rais ajaye ili kuonesha kwamba Watanzania ni wamoja na ni kitu kimoja. Kwa hivyo tunaomba sana haya maneno yasije yakapotea hewani, kwa sababu sote tunajenga nchi moja na tuna amani, imani pamoja na matarajio kwamba mchango wenu utaanza kuonekana hapa. Kwa hivyo hili ni jambo niliomba sana kuwasisitiza waandishi binafsi, wahariri wa vyombo vya habari, haya tunaomba.